Leo asubuhi nimeangalia YouTube, kuna mtu mmoja anajiita nabii, nabii mkuu. Nabii mkuu anawavuta wasanii kidogo kidogo, kisha mchukua mkali wenu, kamchukua Harmonize, sijui Harmonize, anaanza kuwachukua wasanii mdogo mdogo, kidogo kidogo, anawameza wasanii wenyewe. Ule mkali wenu kaenda pale kaombewa, sasa hivi ni mtoto wa huyo nabii mkuu na akapewa gari. Yaani kama wewe ni mtu ambaye unajulikana, ukatoka kwenye dini yako ya Kiislamu kaenda pale unaombewa, unapewa gari. Anawavuta kimali watu, anawapa magari. Siku hizi watu wanavyopenda mali, basi ndo wanaingia moja kwa moja, wanazama ndani, wanawatoa watu katika nuru na kuwapeleka watu katika dhulma. Na mkali wenu ni Muislamu,
Ndoa ni ibada, nimeamua kutekeleza ndoa ya kumwoa mke wangu hapa. So ni kitu ambacho namshukuru Mwenyezi Mungu sana kwa sababu ni uwezo wake, bila mimi nisingeweza.
Anatolewa kwenye nuru, make nuru ni dini ya Allah tabaraka wa taala. Mkali wenu anaanza kutolewa kwenye nuru ya Allah, anaingia kwenye ukafiri. Ndugu zangu Waislamu, tunapotea huku nuru ya Allah tabaraka wa taala, lakini kwa sababu Allah tabaraka wa taala kishahidi, Allah subhanahu wa taala kishahidi kwamba ataitimiza nuru yake. Allah anasema yuriduna liyutfiu nura Allahi biafwahihim wallahu mutimu nur walau kariha alkafirun. Allah anasema yuriduna liyutfiu nura Allahi, wanataka kuzima nuru ya nani? Ya Allah, biafwahihim, kwa vinywa vyao. Wallahu mutimu nur, na yeye Allah ataitimiza nuru yake, walau kariha alkafirun, na hata kama atakasirika makafiri, lakini Allah ataitimiza nuru yake. Allah ataitimiza nuru yake. Lakini sisi tusikae tujue Allah ataitimiza nuru yake tu. Nyie mnakaa mnapata raha tu, mnakula bata. Nasema Allah ataitimiza tu nuru yake bana, ataitimiza nuru yake. Wewe na wewe unatakiwa ufanye juhudi, walinganie wenzako ili waingie kwenye dini ya Allah tabaraka wa taala, lakini usiwalazimishe, kwa sababu la ikraha fi din, hakuna kumlazimisha mtu katika dini. Allah mwenyewe ndo kasema hivyo.